Niaje niaje, happy new year. Mwaka mpya, same squad, ni Game na Ngoma hapa. Kama kawaida ni another episode. Hey, bana.
Netflix.
Netflix ni wewe. Anyway, niko na the squad in there. Mo Salah anapiga bao ya kwanza ya 2024. Inakuwa James, salimia watu.
Ni haje mambo za masiku za madia za maias, mko fiti, mko fine, mko gangari, mko ria katafaya, mko boom shakalaka, mko ra.
Si hata uchange intro na mwaka mpya.
Intro ni ile ile. Jina ni ile ile, no isineiba mukefe, ukipenda unaweza niita kwenu. Tufanye nini? Kae chini tu watch ball.
Uko na intro mpya?
Iko err. You are back mazee, Game na Ngoma. Back big and strong. Happy New Year mazee. Miss.
Aya.
Mangana hapa in the house. Nimechanganyikiwa tu kama hii mwaka.
Watu wenye wako back ni Arsenal na Manchester. The big teams in the league wenye wako serious, Nottingham Forest na Fulham walifanya mambo yake. Match week 20 tulikuwa na Luton against Chelsea, pale hivyo Kenilworth Road. Chelsea wanatoka na point 3 bao 3. Masaa yake kilikuwa kinakujiwa, lakini yeye utasema aje. Crystal Palace wanamalizia Brentford 3-1. Manchester City, the climb inakuja tu pole pole. Pole pole. Wanapiga Sheffield 2 mtungi. Aston Villa wanapiga Burnley 3-2.
Mmoja sasa.
Burnley ilipigwa red card. Alafu Wolves wana pile on the misery ya Everton 3 mtungi. Hwang Hee-chan, the Korean guy. Alafu kule hivyo City Grounds upande wa East Midlands, Nottingham Forest wakahost Manchester United. Oh, Manchester United. Watu walikuwa wanafikiria ni kama kinakujio. The comeback was on, but the comeback never happened. 2-1 Manchester United inanyoroshwa. Fulham wakapatana na kijana aspiring title contender Arsenal. Comeback ilikuwa heavy, au sio? Mzee.
Malizia kupeana ni results.
Fulham 2-1, alafu Tottenham wanamalizia mwaka na ushindi pale hivyo Tottenham Hotspur Stadium, wanapiga Bournemouth 3-1, alafu Liverpool wakahost Newcastle. Penalty moja ya maajabu pale inapeanwa. Game inaisha 4-2, alafu tutakuwa na game ya mwisho ya hiyo match week, West Ham against Brighton. Mind you, Brighton ikishinda inaruka Manchester. Manchester itakuwa namba 8, Newcastle namba 9, alafu Chelsea, oh Chelsea, Zipora FC namba 10. Na tukianzia na Zipora FC, lakini enyewe nafaa kuwa unbiased, so the mighty Chelsea ambayo inarudi polepole wanapiga ushindi, wanapiga ushindi, listen, focus,
Tumaini. Wanarudi wapi?
The best number 10.
wanapiga ushindi kule hivyo Luton FC, lakini walipigishiwa bao 2 na kukakuwa na bao ya offside.
Walikuwa wanarudiwa, si ati walikuwa wanarudiwa bao zote.
Kitu ya maana ni ati walishinda. Na sasa
Cha muhimu ni W.
Na waekwe.
wako points 3 behind Manchester United. The comeback is on.
Wakipiga tu hivyo flow vile inafaa. The comeback is on. Mimi sitadanganya juu si unajua game next Manchester ni nani? Na ni wapi?
Tuko na mate ya ha?
Na ni wapi? Cha muhimu ni hiyo. But whatever huyo coach anafanya aendelee. Win, lose, draw, number 10. Aendelee tu.
Tulikuwa hapo mkisema Cole Palmer si mnoma. Cole Palmer bao assist. Yeye ndo amepiga bao na assist game 4 hii mwaka. Actually ni yeye peke yake amefanya hivyo.
Saka anafanya nini?
Saka anauza mpira huko.
Saka kila Saka game za game 6 ako na bao na assist.
Uliona kitu alipiga jana?
Kama afungi ana assist.
Sijasema kama afungi ana assist.
Na anafunga na anafunga bado na assist.
Si kama anafunga ana assist. Anafunga na ana assist. Cole Palmer anafunga na ana assist.
Cole Palmer ako chini kama hiyo klabu yake bana. Anapatana tu mnyonge na wanashinda. Wako na two depressing win. Chelsea wako na two, si ati ni win ati wamepigania hapo.
Sio wamepigania.
Wamepigania nini?
Walikuwa 3 mtungi dakika 70.
Tu mtu tuna dedi. Wasi walikuwa wanarudiwa na Luton.
Kitu ya maana ni si walishinda.
Walikuwa wamekaza kunyawa.
Oh, the backside.
Hakuna venye.
Ong-Bak alifanya madhings Thiago Silva. Alikuwa amekasirika. Ni nini? Ujie anaitwa Ong-Bak.
Kwani hujui siku hizi anaitwa hivyo?
Uji Ong-Bak for the Christmas.
Siku hizi anafanya ma skills za Tony Jaa wewe bro.
Tony Jaa nakwambia.
Hauwatching games za Chelsea? Siku hizi ni drama for drama.
Kama si yeye.
Mwenye anamuita Tony Jaa.
On back.
Badilisha huko nakwambia anawauza venye inafaa. But anyway, Manchester City waliruka hadi namba 3 kwa ligi. Namba 3 ama namba 2?
Namba 3.
But wako mbele yenu mafala.
Na point moja.
Kuna game ina hand mbili.
Wako na game in hand moja.
Ni moja? Ah, ni moja.
Wako game 19. Na kidogo tu waruke Liverpool. Tunaweza sema huwezi count out Manchester City kwa maisha yako.
Usiwahi. Hey, usiwahi. The only team ufai ku write off never in your life.
Eh?
Write off the two Manchester clubs. Never.
Very nice.
Never.
Mzee, sasa je mlirukwa unasema aje?
Sasa mko number 4.
Sasa hatuna shida na.
Wewe ukasema mnamaliza Disemba namba?
Lakini si venye
We were there.
Acha kunyenyekea, ongea na sauti.
We were there. We were there.
Ongea na sauti venye ulikuwa una shout.
nilifunga bao moja
Kwanza alisema hivi December tayari kiadi akiongea Chinese.
Ukadraw na Liverpool ukapita ukasema ati kwani Disemba imeisha? Imeisha.
Sasa mko namba? Hapo sawa.
Top 4. Ama sivyo?
I know you.
Si ndivyo hivyo?
So nyinyi title chasers.
niko na namba ya Manchester.
So nyinyi title chasers, si title contenders.
Uko na kumaanisha tunaikujia, si ndio?
Niko na namba ya Manchester. Ligi ikiisha. Mimi najua lazima mtasimama namba 4.
Tunaikujia. Wewe uko Europa mzee.
Hiyo ndo najua.
Haya, upande wa City Grounds. Tutaanzia kwanza na huyu. Ndio tuingie kwa mzee ndo ako na maneno. Katim kakafungwa, kakakujia, kakafungwa tena. Manchester United.
Manchester.
I make difference ni hiyo. Hata yani mtu anasikia vibaya hadi jina itoki.
Cha muhimu ni Manchester si Arsenal.
Tanyongwa. Ni nini? Haya, Manchester.
Aha.
Kimeturamba.
Kilianza.
Maybe mwaka mpya tunaweza,
Tutaona vitu different.
Mwaka mpya gani?
kwani hizi mwaka mpya?
Tulifinya pause last year zote. This year ni play tu.
Azi.
Ni kuresume.
Kwanza tunaanzia na Wigan.
Cha.
5.
Mi sijui. I bet ni UEFA. Mi naonanga tu swala zilianzanga huko.
UEFA. Kwa hivyo tusikuwe tunacheza UEFA.
Swala zilianzanga huko.
Tutosheke na number 6.
Ah, man, kutoka hizo run zenye tulikuanga nazo za UEFA zilikuanga run mzuri. Mara mko 3-0, 3-3, 2-0, 2-2. Oh, sijui nini ni.
3-2. Sema vizuri 3-2.
Unaona?
Juu tuligongwa hiyo game.
Like mi na feel hao maplayer wali like ni kama waliaibikanga, walionanga tumeaibisha club. Huko they've never forgotten what happened there.
Champions League.
So hiyo kitu imekuja ikatransit kwa like funniest thing, unaona Manchester ikifunga, tumekimbiza tumekimbiza, toa ndani. Unaona in the next like 3 minutes mtakuwa mnahatarishiwa kufungwa. Na hiyo ndio kitu Nottingham walikuwa wanafanya. Oh, ametufunga, rudisha ball katikati tucheze, si tunawafunga. And they scored. So mi sijui, mi like sijui hata mi mwenyewe sasa nataka nijue ni nini ina happen, ni nini.
Injuries mingi za Manchester zina expectiwa kurudi mid January. Wako na, I think tuko na game mbili peke yake za ligi. Unafikiria maybe ndo tunaweza saidika Manchester?
Moja tu ya ligi.
Manchester, I think nini ikirudi, hizo injuries zenyu zikirudi, si sikubaliani.
Nini? Unakubaliana? Tutawaua.
Asi ati zitafaa, si ati ni venye hata wenye wako injury ni wanoma, si wanoma, nimefudhwa tu.
Aya,
Sasa unanihesabia amount.
Mount alishapona.
Huo ni mmoja.
Sasa unanihesabia amount.
Huo asharudi.
Unanihesabia hii dwarf ingine.
Ndio gani?
Ati bucha.
Mtaje. Mtaje na jina yake.
Simtaja jina.
Na uweke heshima ukimtaja.
Ati bucha. Mi
Lisandro Martinez.
sioni kama Manchester. Manchester unless wa sign mid. Me I think nikiangalia playing style ya Manchester, games zenye wana lose, wanashindwa ku hold ball. Na hakuna venye unaweza niambia uko bao mbili mbele ama bao tatu and then all of a sudden zinarudiwa zote. Na bado uko bao tatu mbele na bado una attack. What the are you doing? Una do nini? Uko bao mbili mbele ama tatu mbele na unajua tu obvious hauwezi ongeza ingine.
Tufanye kama Chelsea.
Acha ku attack.
Tufanye kama Chelsea.
Cheza pasi. We I think Manchester wanataka mid. Msee mwenye anaweza hold ball. Like utashika ball. Tupoteze time huku. Nottingham waliwafanyia aje after amerudi?
Nataka msee.
Walifanya hawakwenda ku attack tena.
Wale walipiga sub. Walipiga sub mbili za defense.
Hey. And then one kuja ni moja touch moja moja tu tukatafuta tuki waste time hapa. Manchester wakawa depressed waka
Venye Nottingham ilifanya after imefunga. Bao dakika ya 5 game ya Fulham against Arsenal, man like Saka akapatia Arsenal the lead. Bao moja safi sana.
Si mngefanya hivyo pia nyinyi? Ama ilikuwa mapema?
Simngeekelea.
Asikia, sikia.
Simngeenda pale Embassava mchukue kimoja kimpya mkipaka hapo nyuma.
Game
Ama Kiniko Traveler?
yetu huyo mzae alienda hapo kutuenjoy.
VR ama nani? Mzai mgani?
Hapana, hata Arteta alienda kutuenjoy.
Kwa nini?
Hakuna venye unaweza weka Zinchenko nje, utuwekee Jakufu.
Jaku.
Ya kufura kilo.
Si Kiwior. Kiwior ni wa nani unatuwekea kwa uwanja surely?
Aitwa Jaku.
Huyo hiyo si namba yake.
Alikuwa fullback.
Si ndio alimweka fullback. Huyu msee ni na unamweka aje namba 3? Huyu msee ni namba 4 huko.
Azi. Si mnachezeshanga.
Hapana. Unaona bao yenye tulifungwa ya kwanza? Ah. Msee ako slow.
Kwani sasa si cross ilikam tu ikapata Jimenez.
Hadi timing tu. Akupa hiyo body ana mimi najua kama ni Zinchenko.
Angerecover.
Hiyo ball angekuwa hata angeigusa tu kidogo itoke. Msee ame timing tu ya ball tu.
Kwa hivyo Arteta amemseti.
And then your team sijui ni kama msee alikuwa anaogopa kuonga mpira, mguu isiende na mguu. Ah, mazee vitu zingine zilikuwa zinachezwa. Kama mtu hataki kucheza anasema hataki kucheza.
Wanataka kusema mko na vijana mchele mchele.
Ah.
Vijana lazima
So Raul alikuwa anaambia Kiwior cha mgei.
Ai.
cha
Kiwior anasema misi.
Haya, hadi ilibidi sasa Gabriel arudi.
ngoja, si imepigwa back to back.
Game mbili. Ikabidi Gabriel
Si in 5 games ameshinda moja.
arudi huku, arudi 3. Kiwior arudi, aingie katikati. Pasi hakuna pasi hata moja inaenda. Hakuna mtu ana idea.
Alafu Deco Dover Reed akafanya mathings.
Ah.
Arsenal.
Arsenal wako sawa.
Nini tunaweza sema maybe hiyo mti ilikuwa refu, sasa hata ndovu haijamaliza kuteremka, inateremka zaidi.
Ai, ndovu, simuulize game next wako na nini? Ndovu inakaa wiki kaa, ndovu ni kuu.
Eh?
Sivyo ndo walikuwa wanatuambiaga the elephant is.
Na ndovu ni heavy.
Bro, nilikwambiaga acha kujipiga kifua. Ligi haishindangi December.
Kuna kikombe ya deck.
Ligi ni mpaka huko April.
Sawa. Sasa
Oh, December, how? Wapi? Sasa mko namba 4, bro.
tunangoja namba 4.
Nne safi.
4.
Tuko namba 4.
Haya.
Mimi sijaiona mtu anashuka hivyo vyote. Hata maisha ukashuka hivyo vyote, afadhali tu kunywe poison ujiue.
Ah, wewe si ulikuwa sijui namba ngapi?
Yes.
Mimi naongea kuhusu timu. Mimi sisi tulianza tukiwa pabaya.
Manchester hata tulishazoea bro.
Kiburi FC tuliwaambiaga ni moja tu.
The greatest team in England. But anyway, match week 21 itakuwa inapigwa huko hivyo date 13. Kwanza tunaingia kwanza FA team, mtu ajirudishie shukrani. Wigan. Guy.
Tunaingia FM tu ajikomboe na uto tutiptwa na huko Farmers League au madere wa Uber.
Tuajiambie pole. Alafu tuko
Hizo timu za madere wa Uber huko na madere wa tinga tinga na mainjinia.
Na wakulima.
Saturday 13th of January tutakuwa na Chelsea itakuwa ina host wauaji wa Arsenal Fulham, Newcastle against Manchester City, alafu Everton Sunday against Aston Villa. Manchester United watakuwa kule Old Trafford wakihost Ange Postecoglou na gang yake Tottenham. Burnley against Luton, Arsenal watakuwa na host Crystal Palace. Brentford against Nottingham, Sheffield against West Ham, alafu Bournemouth itakuwa ina host Liverpool. Ligi itakuwa inamaliziwa na Brighton against Wolves. Now, hiyo game itakuwa heavy, itakuwa heavy, itakuwa heavy.
Hata si hiyo tu.
Game ni mzito, game ni kibao na game ni mzito. Tuanzie hapo kwa Brighton na Wolves.
Ako kana ni the overbeaten versus the unbeaten derby. Unaona kitu kaa hiyo? Like Brighton wanashinda, wanashinda, wanashinda.
Wanashinda wanaachilia. Na Wolves
Wolves nako kanakuja kanarekia kurekia.
imetoka kunyoa nini tatu mtungi.
Ako ka game, hiyo game okay, sitasema ni ngumu but inakaa kuwa ni tamu.
Ni ngumu, inakaa itashika, hiyo game itashika.
Ni tamu.
Unaonaje?
Brighton. Brighton lazima.
Brighton.
Sasa juu the fact that wanaona Manchester. Brighton.
Na I think watu wao watakuwa wamerudi rudi.
Lazima Brighton.
Brighton kichwa.
Brighton kichwa.
Bournemouth Liverpool. Solanke achome shule.
Solanke lazima tu atachoma na bao moja but watawekwa tu.
Wataekwa. So Liverpool.
Lakini acha niende na Bournemouth.
Juu unataka Liverpool igongwe ati ndo amta. Haya.
Liverpool despite Salah atakuwa Liverpool.
Arsenal Crystal Palace. Eberechi Eze.
Ako ni ka game kaingine ka.
Achome kule hivyo.
But asubuhi na mapema mimi niko Crystal Palace. We love Yeah, we've been supporting Crystal Palace since class 8.
Friends of Crystal Palace since 1950.
Ni derby, ni derby.
Ni derby ya England. Ya London ati England.
Lakini si derby ya kuhesabu. Si timu yangu kichwa, asubuhi na mapema.
Kunyoa. Kamrazi. Kamblena.
Ai.
Wow.
Manchester United against Tottenham. Hii ndio game ya nini?
Manchester.
Ya hii match week.
Kai, nyinyi.
Hivyo ndo waoga wanaanzanga. Muoga anajipiga kifua na hakuna kenye yako.
Nyinyi. Ai, nyinyi relax ili bana. Heshima idumu.
Lazima kieleweke.
Kujeni sasa, kujeni. Kwanza maplayer wetu si hiyo ni mid January. Whoever tunataka akue atakuwa. Kujeni, msiseme, tusiseme oh nani akuwa ako.
Unajua kwanza Onana na Pape Matar Sarr watakuwa wameenda kule hivyo Afrika.
Come. Unaona huko? Huko kwenu huko. Sasa tuko na Altay Bayindir. Pangua hii hapa. Pangua pia huyu. Sona kwa huko Asia.
Ako kibaki.
Sasa atakuwa Asia Cup,
Sona kwa Asia huko.
Hata kuwa katafanyiwa hivi.
hatakuwa my friend, hatakuwa. Haya, Man U Tottenham. Watakuwa ni huu mjango wa
Hapo ni the best win. Hapo siwezi support anyone.
Ni Richarlison atakuwa anatufanyia hivi.
juu nisaidieni ya nini?
Siwezi support anyone hapo. Mwenye anashinda ashinde.
Haya, Newcastle Man City.
Eh?
Newcastle Man City.
Newcastle Man City. Newcastle.
Newcastle hawezi shinda kitu. Newcastle Man City.
Man City. Imagine Newcastle watakuwa, Newcastle wamekuwa na run nyingine.
Na mainjury.
And the whole world is silent because sio?
Sio Man U.
Exactly.
Chelsea Fulham.
Fulham. Fulham akina Raul.
Chelsea Fulham.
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 Haya, sawa sawa. FA Cup itakuwa inapigwa kuanzia ni kesho, kuanzia kesho.
Ya kesho.
Tuko na game ya Wigan Athletic against Manchester United. Mzee. Wigan iko home. Siku hizi ni important ku notice hivyo.
Eh?
Juu Manchester inaweza gongwa.
Acha nipe Manchester, lakini Wigan. Acha nipe Wigan. Ai. Nikijua tu Manchester watashinda. Wigan.
Haters of Manchester, ehe.
Asubuhi.
Ngware.
Hata Wigan wasikuje hiyo game.
5.
Mwambie wasikuje.
5. Natafuta game ya timu iko na haya. Chelsea Preston. Chelsea Preston.
Uto ndio timu tuwili tudogo.
I think ile game ya maana EFA round ni Arsenal Liverpool. Arsenal Liverpool.
Arsenal.
Arsenal. Arsenal Liverpool.
Arsenal.
Uone kama mtafanyia ma things.
Hakuna.
Tukipatana na Liverpool FA, sijui nini inakuwa shida na wao.
Mna hawawezangi.
They don't perform.
Kuna mtu anasikia baridi, unasikia baridi?
Baridi ya nini?
Unasikia baridi? Hakuna baridi juu the transfer window is open. The window is open. The window is open. Ndio maana kuna baridi.
Kia nani?
Imegongwa.
Sasa shida ni teams, kuna teams zimesota.
Hiki kijango hata hakijaelewa joke, but ni sawa.
Sukuma tu mbolea man. Ma dry jokes ziko chini bana.
Haya.
Ma dry jokes ziko nje.
Ah, kuna una expect Manchester ita sign?
Nobody.
Hakuna.
Hakuna mtu anasaini.
Hata mse wa kufagia uwanja. Juu ni kama uwanja pia
Manchester tutakaa tu. Kwanza the fact that injuries zinarudi.
injury zetu zinarudi.
Wataona ako kaguka. Kataona mbona niekele, mbona niekele ako kama nywele nywele.
Kakipara.
Acha tusukume tumalize season. Sasa tuwabaie Mbappe.
Kuna expectation after Ineos kuchukua Manchester?
Sina sivyo ndo.
Ati mtu baia nani?
Ngoja, umesema Mbappe?
Na sio ndo ujinga ataanza kutushow. Wewe si ungoje uone tutaanza kulinkiwa na every big name.
Sio ni kawaida hata wakati tulikuwa chini.
In the sasa saa hizi venye waka kukaa kamekuja, kata tu link na every big name in the football world.
Haya, Arsenal mna expect kusign?
Say kuna
Ujue hii ndio transfer yenye ilitupatia Bruno Fernandes.
I think nitataja tu watu but nitabai hata mwenye nitabai atakuwa kwa hiyo list.
Hata kwa hiyo list.
But saizi nataka striker.
Nataka ule wa kubet.
Nataka striker wa kubet, huyo wa kubet.
Mwekezaji. Awekelee opponent si tutawanyorosha.
Mwekezaji mfadhili.
Na katikati hapo kuna venye nataka Douglas Luiz.
Kwa nani? Kwa mchele mchele.
Hapo kwa Kai.
Haija. Kwani mnanunuaga tu maplayer wenyu huko? Kwani mmeamini aje West Ham?
Mnataka Douglas, mnataka Douglas kila wakati.
Naweza chukua João Palhinha hapo kidogo
Hamna.
Palhinha ni player wa maana.
kidogo.
But anyway,
Mjakura.
Naweza chambua chambua, and then kuna defender moja huko Sporting.
malizia hata hakuna kitu kingine. Chambua ukimalizanga.
Anaitwa aje?
Tunakimbizana.
Nyinyi mnashinda mkikimbiza.
Kimbieni.
Ujue Sporting ni ka
Kimbieni tu.
Tunakimbizana na Liverpool.
90. Sina kitu kingine ya kusema.
I think naweza chukua player mmoja January.
Sema kwa heri.
Kwa heri.
Ati jana.
It's been real, it's been lively. Happy New Year guys. Tusukume, tujitume, timu zetu ziume nje, za wengine zishinde. Football is life bana. Nikiwaacha nawaambia football is my drug. Manchester United are my dealers. Trafford is our hideout. England is home. Red Devils ndio slogan. Peace.
Very nice. Shukran sana for watching this episode. Ni episode ya kwanza ya mwaka mpya. We hope maybe Mambo itakuwa mzuri, mambo itakuwa mzuri. Na tunawa wish a very happy new year, a very prosperous one. Utatupata kwenye social media handles zetu across all social media platforms ni Game na Ngoma. Unaweza pata Kimosheng. Insta yako inakuwa
Hivyo.
Kimosheng neighbor.
Kimosheng Neighbor. Noisy Neighbor pia, alafu Gman Official across all social media platforms. Tunawapenda na nitamalizia nikiwaambia comparison ndo mwizi wa furaha. Usijikompare, hata Manchester hatujikompare. Until next time, peace.